Ndugu mtazamaji wa Pacha wa Sifa TV, nikukaribishe tena mtazamaji wangu katika mwendelezo wa maisha ya shujaa mpambanaji Sifa Bonaventure Bujune. Leo hii ninakuletea klipu ambayo aliongea zaidi, alikuwa anazidi kusisitiza tu kwa nini ameamua kuishi maisha ya kutokuolewa au maisha ya kuwa sadaka kwa Mungu, yani toashi. Katika klipu hiyo anaanza kwa kusema kwamba kuokoka ni kupona. Anasema kwamba binti, usikubali kuishi maisha ambayo leo hii utashuka thamani, utaishi maisha ya kujichafua, utaishi maisha ambayo utakuwa unasema basi kufanya vibaya ni kawaida. Akasema kwamba tazama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Alisoma ile kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 kwamba leo hii mimi Sifa Bonaventure Bujune ninatamani sana ule upya wangu ambao umetokea kwenye maisha yangu, basi na mwingine likawe kubadiliko kupitia maisha yangu. Ni moja ya kitu ambacho alikiongea, lakini pia akazidi kusisitiza kwamba kitu kipya chochote mara nyingi watu wengi huwa wanakuwa na shauku nacho. Leo hii ukinunua kikombe kipya na cha zamani, mtu atatamani tu kutumia kile ambacho kinakuwa ni kipya. Hivyo tu akazidi kusisitiza kwamba binti, kijana yoyote inawezekana kubadilika. Zaidi alikuwa anaongea kwamba mimi Sifa Bonaventure Bujune natamani sana maisha yangu basi yakawa ni maisha ambayo binti yoyote, kijana yoyote, mtu aina yoyote, basi kupitia upya wangu ikaweko badiliko ambalo ataliona kupitia maisha yangu. Anazidi zaidi kusisitiza kwamba si kwamba pengine mimi Sifa Bonaventure Bujune nilikuwa sitamani kuolewa. Anasema kwamba mimi nilikuwa na wanaume wangu kabisa ambao na wagrade kwamba au amesoma, lakini hata kama amesoma basi awe ni mwenye akili akili hivi, akili asiwe huyu ni mchafu sana, huyu ni mambo fulani ambayo unakuta hata tukienda mbele sana huku kwenye clip zake alikuwa akiongea sana kwamba mimi nilikuwa ni mtu ambaye na mimi nina kwangu nilio wa grade kwamba ningepata mwanaume wa staili kama hii. Amezidi sana kuongea kitu kama hicho, lakini pia akabaki kusema kwamba mimi hapa Sifa Bonaventure Bujune, pamoja na maamuzi niliyoyachukua haya, ni mtu ambaye nimepiga gharama ya kwamba ninaweza nikakutana na maswali kwamba kuna maandiko kwenye Biblia yanasema kwamba mtu atamwacha baba yake na mama yake ataambatana na mumewe. Hayo.